Mume wangu, mimi kila siku ninakwambia, huwezi kuja kupata mwanamke mzuri na mwenye tabia njema kama mimi.
Unasikia la Azizi, nyongo mkaliaini, mama wa nyumba hii. Mimi nalifahamu, huna haja ya kuniambia mimi hilo swala.
Yaani nikikwambia hivyo vyote, ninakwambia hivi, na yule shoga yangu Mwajuma yule ananipa siri zake zote.
Yaani zote
Zote, na nimekuja kukumwagia wewe mpenzi wangu.
unanimwagia.
Sikia, ana huyo bwana wake anaitwa Sefu, anafanya kazi usalama, ana hela.
Safe huyo. Ah, si ndio mambo ya usalama hayo, safety safe.
Eh. Alafu pia umeona wale watoto wake watatu wale? Kila mtoto ana babake.
Ah! Hiyo ndio itakuwa babake hiyo.
Kila mtoto ana baba yake.
Ah, amezidi sasa Mwajuma.
Alafu mume wangu, bila kusahau kuna hiyo tabia yake nyingine hiyo, anatembea na kila lika yule shoga yangu.
Ah! Kwa kila lika yeye analika tu.
Yaani ni anatembea na mdogo mkubwa, yeye twende.
Wadogo fresh, wakubwa fresh.
I say.
Hiyo kwenye kubeti tunaita ashinde yoyote hiyo. Hiyo mbaya sana.
Bila kusahau kingine, mume wake alimkataza kuchora tatuu, kaenda juzi kuchora litatuu hilo.
Haya kwenye kiuno ile.
Eh? Eh? Yaani wewe
Narudi nyumbani kwetu, oh, nyumbani, oh. Nikamuone baba yangu.
Kumekucha, kumekucha, asubuhi na mapema, lijitu bado limelala nyumbani kwa kaka yake, halina kazi ya kufanya. Subiri kaka yako akatafute, wewe ndo uje kula. Lijitu lizima lina hata haya.
You what?
Kama mimi najua.
When I see my shit, I'm gonna dig it myself. Come on. I know my stuff when I see one.
Kaka, kaka, samahani, naomba kufanya usafi. Room service. Naomba nifanye usafi wa chumba. Leo Kizimkazi Festival watu wasafisha mapema.
Usafi wako ni kwenye kingine afu kuna uje kumalizia.
Ah, ah, nafanya vyote. Nafanya vyote. Si ungetoka tu mara moja, toka tu nifanye usafi utalala.
Dada, mimi nimechelewa kulala kwetu. Unaomba ni basi sikia, nitasafisha mimi mwenyewe.
Utalala mteja.
Wewe aniachie vitu mimi nikiamka.
Ah, ni kinyume ya protocol. Yaani mteja aje afu asafishe mwenyewe, mimi siwezi kubali. Ni kinyume ya protocol. Lazima mimi ndio nisafishe. Kwa mteja, tafadhali toka nje nisafishe chumba. Leo Kizimkazi Day.
Kumbe unataka vurugu sasa. Wewe nishakwambia wewe unajua mimi nani? Wewe unahisi mimi raia wa kawaida, sikia. Unajua mimi nani?
Nani?
Hiyo Kizimkazi unasema unajua mimi nani? Kwenye hiyo Kizimkazi.
Nani? Nani?
Uliza mabosi zako watakwambia. Bana, wewe acha basi watu wapumzike. Mimi si nitasafisha mwenyewe nikiamka, shida nini?
Kaka toka msafishe.
Bana.
Mteja toka msafishe.
Sikia, safisha kule. Weza, anyway, niache mimi nilale, fanya unavyojua, safisha ukimaliza niache. Wewe safi.
Oh, nalala mimi niendelee kusafisha.
Wewe endelea na usafi bana.
Nao ndio mahasidi zako, hawa nao ndio mahasidi zako, utulize wako. Kitanda kinataka Kukumutwa hiki. Utulize wako moyo, mimi sambaya wako. Utulize wako moyo, mimi si mbaya wako.
Dada. Dada, dada.
Ndio mahasi.
Wewe unafagia chumba nifagia mimi.
Mimi nasafisha chumba. Umeniambia chumba nisafishe, wewe utakutoka wakati wa usafi. Mimi hapa nasafisha chumba. Kwani nimekugusa ngapi? Nimekugusa?
Dada, nalala. Usitaki unaona upande wangu wa pili, sio unanielewa? Fanya usafi, nimekuambia mimi niache niende na mambo yangu, sawa?
Ndio mahasidi zako wanaita Kizimkazi Festival. Ndio mahasidi zako. Ndio mahasidi zako.
Not
Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuwaza yani itatokea kitu kama kilichotokea jana. I feel so great yani.
Tatua pamoja na
Hamna, ukiachana hiyo yani jana pale usiku tulipokuwa kwenye dina na Mama Samia akanipa shout out akataja jina langu, basi sijawahi kuwaza kujisikia vizuri jina langu.
Akataja nini?
jamani, si amesema pale watangazaji wote, natambua uwepo wa watangazaji wote, ndio wewe sasa.
Wewe ndo watangazaji wote.
Hamna, sio hapo. Baadaye alitaja jina langu.
Wapi?
Baadaye alitaja jina langu kwa kuwa naongelea watu, amefurahia kuna watu wamekuja, akasema nimefurahi sana kuona uwepo wa Madam Rita.
Sawa, Madam Rita, tumesikia wote.
Madam Rita tulisikia.
Wote tumesikia Madam Rita.
Mimi nilikuwa nimekaa meza moja na Madam Rita, Faraja Nyalandu, umeona?
Faraja tumesikia wote.
Akasema subiri, subiri.
Tena hata kina nani, alafu sio kukaa mbele, sio kuitwa.
Mimi ngoja.
Sibishe.
Rais alimtaja nani?
Nilikaa mbele.
Madam Rita, akamtaja Wema Sepetu.
Na Wema Sepetu alikuwa meza ya tatu. Kukaa mbele sio kuitwa.
Akamtaja Mona Lisa. Mimi nilikuwa mbele ya kunitaja.
Kabla hajaenda kwa kina Mona Lisa akamtaja Madam Rita, akamtaja Faraja Nyalandu, alafu akasema na Amina nimefurahi kuona.
Na nani?
Sasa mimi nasikia nyuka mara moja ana suti wewe.
Amina.
Ayawe!
Amina si mama mmoja alikuwa amevaa suti, ameandikwa hapa protocol.
Amina ni maprotokolani nimenyanyuka mimi.
Wewe unaitwa nani?
Hakuna Mina.
Wewe unaitwa nani? Wewe sina Mina.
Wewe unaitwa Amina?
Mimi mwenyewe sijui hata kama ni Amina. Mimi najua ni Mina.
Mimi si Amina ni kweli. Umeona pale kanyanyuka Madam Rita. Madam Rita akafanya hivi. Akanyanyuka Faraja Nyalandu akanyanyuka. Mheshimiwa Rais alipofika kwangu akasema kabisa Amina, akanifanyia hivi. Amina. Nimefurahi kuona. Nikanyanyuka nikajua huyu Amina anaongelea, hata kama si hivi Amina anaitwa si Amina anaitwa Amina. Lakini huyu Amina ni mimi. Nikanyanyuka nikafanya hivi, asante Mheshimiwa Rais. Nikakaa.
Wewe, Mheshimiwa Rais alikuangalia?
Yaani pale alikuwa anamaanisha kaniangalia akafanya Amina.
Alikuwa hakuangalia, alikuwa anakushangaa unasimama kwenye jina ambalo sio la kwako.
Jamani.
Amina alikuwa ni mtu amevaa suti, ameandikwa kwa protocol, alisimama, alikuwa amekaa nyuma.
Kwanza mimi nisifiche.
Hajanyanyuka mtu mwingine wakati wa Amina.
Kama kweli ulishukuru ni kututia aibu.
Ulijidhalilisha.
Yaani wote, maanake wote tunaonekana kama tumepanic. Mtu hujaitwa nipo. Jina sio lako. Nipo.
Mbona hajainuka mtu mwingine kama kaitwa mtu mwingine?
Aliinuka mtu amevaa suti.
Wameinuka watu wawili.
Amenitaja bwana.
Alikuwa amevaa mtu suti ndo aliinuka.
Alikutaja wewe ni Amina.
Hajainuka mtu. Rais kamtaja Madam Rita, Faraja Nyalandu kaniona mimi pembeni akasema.
Hakujui.